Kimoja. Hapa katikati pia tumekutana na trend ya watoto wa kike kwenda kutengeneza shape and all that.
Ni kweli.
Kucha sijui ameweka huyu sijui vidimples na nini. Gigy, sijakusikia mwanangu, zaidi ya kukuonaga kusafisha nywele, kusafisha nini meno tu.
Muoga. Sikiza nikwambie. Acha, mimi mwenyewe nafikiri sio kitu rahisi unakaa hivi. Yaani let me tell you, surgery is not something kwa sababu tu nataka nyinyi mnione pretty nifanye. It's something I need my mind, I need to sort my body, my soul and admit kwamba naenda kuwa mtu mwingine. Let me tell you, haya meno tu kuna muda naota nimetafuna mfupa.
Amina.
Naona kama yamevunjika, nina vifupa, nina vichupa mdomoni. Surgery sitaona nimekalia miba kwenye ndoto. So I have this anxiety. Napenda, natamani, lakini I'm not sure kama haina madhara later. So I don't think I wanna do something itanicost kesho. Ila walofanya ongeleni, mmeweza, namba zenu mnazo na NIDA mmepata na sensa mtahesabiwa, anye viboko. Mimi ni bad bitch, sijui bad wherever, lakini naogopa sana.
Mimi nimeona una lips sasa hivi zimeanza kuwa na nene, nikasema labda tayari.
Kwamba nimepiga sindano mimi, daktari wananishikaga manesi wawili, madaktari sita, nikiwa nachoma sindano.
Ndio wewe.
I don't know about surgery na kisu. So you need to know kwamba ni muoga. Ila siogopi mtu. Hakupigana, si tunashonwa, hii shughuli kwamba unakuwa una puto ndani yako, yani ile puto ndo la kwako. Ukienda kulitoa umenyoa, ah, kunyoa mimi sipendi.
I'm sorry.
Na mngeuona utofauti, ni Gigy yule yule tu, nimepunguza kuonekana sana labda na keep privacy zaidi, nimekuwa hivyo.
Yule yule.
So kila kitu kinahitaji mtandao, right?
Yeah. Na upo kwenye mahusiano pia, so
Eh, of course tena yani niko kwenye mahusiano kuanzia asubuhi jua likizama, niko kwenye uhusiano wangu nazagamuana tu, sina hasara nife mimi nife na mizegemuko yangu na miamko aka.
una muda.
Yeah, na uhusiano liko mgongoni na nampenda vibaya mno mpenzi wangu.
Huyu itabidi tumweke low key kidogo hivi make.
Yeah, yupo, yani yupo public, yuko low key. Yani hiyo utamuona, lakini kujua tunavyoishi kidogo, msikize Marioo, kwetu si tuna shere. So makasiriko mambo mapenzi gani? Hata ukiwaga tembele siri yetu, wewe inakuhusu nini?
Yeah.
So yeah, nimevuka stage ya makasiriko, niko very humble kama you know.
Yeah. Gigy bana, tusipoteze muda wako mwingi kwa sababu umekuja kwa ajili ya kuparty.
Naomba leo mmeniheshimu, nilikuwa nimebana miguu maswali yasije.
Ila mimi natamani sikiliza sasa. Saying kwamba Mimi Mars and Marioo are dating. Baada ya mwenzetu Kamikaze kuona kama amekaza hivyo, hujataka kabisa kudeal na mastaa.
Hiyo si ni jibu au kucheka sio jibu?
Eh? Sasa mimi nakuwa nimekuelewaje? Ujibu kama. Eh?
Eh?
Nakuwa nimekuelewaje?
Kwanza mimi na Kamikaze tulikuwa hamna star hata mmoja. Mimi nilikuwa sijakuwa star, yeye alikuwa hajakuwa star.
Ah, by then mlikuwa mastaa tayari kama tuna title.
Kwa hiyo hatuchukuliani kama kiustar. Ni watu tu wa kawaida. Hatuna title. Sisi ni watu wa kawaida ambao tulipendana alafu ika expire. Expiry date nding.
Kapiga expiry date.
Yes.
Hivi mlidumu kwa muda gani?
Siwezi kukumbuka. Mimi nahisi nyinyi mmefuatilia hii kitu kuliko mimi. Kiukweli nimeshasahau. Na yeye ndo ameshanisahau times 500.
Nice. Leo ni usiku wa kufurahi, so nisitumie muda wako mwingi. Natamani nikuache, lakini tumalize na ile hapa.
Yes, sir.
Hivi mahusiano yako ambayo yalidumu kwa muda mfupi sana yalikuwa ni mahusiano yalidumu kwa muda gani?
Mimi sio mtu wa mahusiano mafupi. It's not even possible. Mimi ni mtu ambao napenda commitment. Kwa hiyo naweza kusema miaka 4.
4.
Lakini sasa ile ya Kami haikuwa kama ni
Kumbe wewe na Kami mlikaa miaka 4. Now we are talking.
Bye.
Umekuja kwenye usiku wa Mimi Mars, niambie at least kuna connection gani kati ya wewe na Mimi Mars ama na Marioo and kuhusiana na Lala pia?
Mimi Mars ni mdogo wangu. That's how I can put it simply. Hivyo tu.
Nice.
Yes, she's my sister and I'm here to support her and I've always been there to support her from day one. Kwa hiyo I'm excited to see what's happening. Now, I'm actually very proud of her. Naona amefika sehemu nzuri ambayo naweza nikasema you did it, girl.
Yeah.
Yeah.
Hii ni sehemu ambayo hata sisi tunatamani kumuona Fezza Kessy akiendelea kufanya, ambayo pia tuliona kufanya movement ukaingia kwenye recording label kubwa sana Nigeria pale. After that it has been mute, tukipita kwenye bio yako kama tunashindwa kukuelewa. Baada ya kusainiwa na recording label ya Nigeria, what's going on?
Mtajua soon when I'm ready to speak. Ndio maana mpaka sasa hivi sijazungumzia.
Kabisa.
Yes, lakini what I can say is I'm still signed under DB Records na Bosi D'banj. Yeah, and then tusubirie tu tuone. Unajua ukishakuwa under management huwezi kuongea sana because the management ndo wana manage.
Yeah.
Sio mimi tena na manage my affairs, especially when it comes to music. So yeah, I'm sure soon mtajua what's happening.
Sawa.
Turudi nyuma kidogo. Hii deal ilikujaje? Unajua Fezza sio mtu ambaye alikuwa yuko into music that much frequently na nini.
Sio kweli, lakini
Ilikuwa unagusagusa kama kuku unadonoa.
sio kweli. Sasa utaachaje kugusagusa kama una mpunga? Unajua nyinyi mnakosea.
Fezza, kweli unakosa mpunga kweli wa video.
Subiri kwanza. Unajua nyinyi mnakosea. It is not an easy thing. Kila kitu kinahitaji investment. Mziki inahitaji investment na sio ndogo. Video kushoot mnajua bei yake. Promo ina bei. Hasa mimi as a single parent tuseme, ambao nasomesha mtoto na watu wengine ambao wananitegemea. Inamaanisha kila hela nayotengeneza nikiweka kwenye mziki, kuna sehemu nyingine utakuwa kuna paya. So you try to balance. Una balance huku, una balance huku. Kwa saa nyingine ndo kihela chako kimebaki cha nyimbo moja kwa mwaka. Kwa hiyo sio sahihi ukisema kwamba sikuwa serious au nadonoa donoa. Nimejaribu kufanya kwa uwezo wangu mimi at that point, the level best kwa mimi nilivyokuwa ninaweza. Ndio nikafika pale. Obviously kuwa signed, obviously nimekuwa happy because na relax. Unakuta you have producers, you have hairdressers, you have nini. So ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu.
Yeah.
I just hope kwamba tutaona matunda yake.
Yeah, winding up, nimeona umevaa pete ambayo ni kama ya engagement hivi.
Yeah. Lakini niko kwenye mkono wa kulia, so engagement, niko single.
Unaiona? Ah, siku hizi si mnatupiga tu twist moja hivi moja kali unaitia kwenye kulia pale.
No, no, mimi sinaga hizo za watu wengine. Nikitaka kufunga ndoa or anything, you guys will know I'm single.
People umependeza mzee wangu.
Asante kaka.
Unazingatia nini unapotoka usiku kama huu kwenye event kama hii?
Kikubwa mimi ninachopenda ni juu. Huku chini nakuga kesi ya kawaida tu.
Juu kwanza.
Juu ndo mpango mzima.
Nice.
Yeah. Lakini kitu kingine lazima niwe na kadi yangu. Pia lazima niwe na cash. Yeah.
Nzuri sana. Umetokea kwenye usiku wa Mimi Mars. At least kwa ufupi kidogo tuambie ukaribu wako wewe na Mimi Mars.
Mimi ni rafiki yangu, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao unajua tuna wasanii wachache wa kike, kwa hiyo ni lazima vitu kama hivi vinapotokea, activities kama hizi ni step kubwa sana unapoona mtoto wa kike ameweza kufanya kitu kama hiki. Yeah, kwa hiyo ukiacha mambo ya mziki, urafiki, lakini ni support. Yani mimi natakiwa kufanya hivi kwa sababu sio kawaida kuona watoto wa kike wanafanya vitu vikubwa sana katika level hii.
Yeah.
Yeah. Kwanza wako wachache, lakini pia mimi ana energy, anajituma, ana muonekano, ana kila kitu.
Nzuri sana.
Kwa hiyo lazima asapotiwe.
Nice.
Yeah.
Mna ukaribu, yani mna ule ushikaji fulani wa kujuana baadhi ya mambo ya binafsi.
Kwenye yeah.
Hamna mambo binafsi yoyote, ila tu ni mambo tu ya kazi of course.
Kazi.
Yeah.
Mipango ya kazi pia ikoje wewe na yeye?
Yeah. Mipango ya kazi iko vizuri, namkubali, tumewahi kukutana mara kadhaa, lakini tunakutana kwenye moment ambazo hatujawahi kupata time ya kuongelea kazi. Lakini ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ni R&B artist, ni mtu ambaye ana focus, ana invest, ana uwezo wa kuswitch up. Ukiangalia tokea ameanza mpaka sasa hivi, safari yake ina matumaini makubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, inawezekana kufanya chochote.
Amekuja amefanya kazi na Marioo. Kuna any connection ya wewe na Marioo, anyhow mnafahamiana kwa ukaribu?
Yeah. Marioo is my brother, ni mtu wangu sana, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna exclusive hapo, yani tunajua kwamba ni mtu wake na kuona kwamba couple kama hii inafanya kazi ni kitu poa.
Yeah. Yeah.
Yeah, man.
Oh, kumbe ni couple.
Of course.
Asi Mimi Mars anakaa naye wanapiga story nawe video.
Kwa sababu wao mtandaoni hawajawahi kuthibitisha, na uzuri nimesikia leo kutoka kwako.
Mimi nimeisema katika perception ambayo I believe on it. Yeah.
Ila unakaa na Mimi Mars nini shame sana
Kwamba ilikuwa iko hivyo.
Hapana, hapana.
kwa Marioo. Ah, Marioo shemeji.
Haina maana hiyo, hamna maana hiyo, sio.
Hamna mambo hayo kabisa.
Hamna issue hizo.
Inakuwaje hao jamani marafiki zako na hatujawahi kusikia kazi yoyote kati ya nyinyi wawili?
Huwezi amini watu ambao tunakuwa karibu sana kufanya kazi inakuwa sio rahisi, lakini nadhani kuna ile tu mnakuwa mnazoea kwamba mko tu karibu, mnaweza mkafanya. Kwa hiyo muda nadhani ndo kila kitu. Muda utaongea, kama time ikifika ya mimi na yeye kufanya kazi tutafanya tu. Yeah.
Nice, nzuri sana. Tunategemea chochote kwa Belle 9 kwa sasa hivi?
Ba, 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 ba. Of course, of course. Tayari niko hapa na vibe, natamani kuona. So anything can happen, bro.
Nice.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.